Kwamba washikadau wa vyama vya ushirika nchini sasa wanawahimiza Wakenya kukumbatia wito wa kuweka akiba iwapo wanaazimia kujiendeleza maishani. Haya yanajiri wakati mkuu wa waziri Musalia Mudavadi akidokeza kuwa serikali imeweka mikakati ya kukwamua uchumi uliodorora, japo mikakati hiyo ni chungu kwa Wakenya. Francis Mtalaki anaarifu kutoka Mombasa.
Viongozi hao kutoka sekta ya vyama vya ushirika ikiwemo wakuu wa serikali wamesema kuweka akiba ndiyo suluhu kwa Mkenya yeyote anayeazimia kujinusuru kutoka kwa uchochole licha ya hali ngumu ya maisha.
And as a result of that, the ability for the members to save has also gone down, because now people are only concentrating on consumption. If you look at the production has gone so high.
We should help the lower cadres make more money saving, so that because they are the greater majority, they can build up capital for the country.
If you get, even if it's 1,500, 5,000, you can save whatever you have at that particular time.
Aidha, washikadau katika nyanja ya vyama vya ushirika wametaja kupanda kwa gharama ya maisha kama kizingiti kikuu kwa wanachama wake.
The only thing that has come down is one, the percentage of deposits. Because of the adjustment in the cost of living, if for instance one was saving 5,000 per month, you would find that he has gone down to 4,000. Others have gone even down to 4,500.
Hata hivyo, afisi ya msajili wa vyama vya ushirika serikalini imeshikilia kuwa mikakati mipya imewekwa ikiwemo sheria inayoshughulikiwa ili kulinda wahusika.
And these are the majority of the Kenyans whom the government wants to uplift their livelihood, at least to be able to earn a good living and be able to sustain themselves.
They say in economics that if you have 2 shillings, save 1. But it is never easy to do so. I would advise our dear brothers, sisters and brothers, and our children for this matter, that when you have any income, strive to save as much as you can.
Walikuwa wakizungumza kwenye karamu maalum iliyoandaliwa na chama cha ushirika cha Bandari katika kaunti ya Mombasa ili kuwavulia kofia wanachama waliotia fora katika uwekezaji akiba mwaka huu. Francis Mtalaki, Ringa Citizen, Mombasa.